KTN.
Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu imezindua mwongozo mpya wa fidia na kufungua uwanja wa ushirikishwaji wa umma kwa muda mfupi lakini ulio muhimu katika safari ya Kenya kuelekea kwenye haki na uwajibikaji. Hatua hii inalenga kuhakikisha waathiriwa wa ukiukaji wa haki za kibinadamu wanapata fidia si kwa fedha pekee bali pia kwa heshima, kutambuliwa na mageuzi ya kimsingi ambayo yanayokusudia kuzuia makosa kama hayo siku za usoni. Vera Moraa anaarifu zaidi.
Rais William Ruto aliahidi kwamba kufikia mwezi Juni waathiriwa wa ukiukaji wa haki za binadamu wa zamani wangeanza kufidiwa. Na sasa Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu KNCHR imechapisha mwongozo wa fidia wa mwaka 2026 na kufungua uwanja wa ushirikishwaji wa umma kwa siku 7. Wanaharakati wakihoji siku hizo kuwa chache mno kuangazia ripoti hiyo.
The state is targeting June 25th to try and calm down the temperatures before June 25th.
Ratiba ya kwanza ya mwongozo huu inaeleza viwango vya fidia kwa undani. Mauaji ya risasi au vifo gerezani ni angalau shilingi milioni 3 pamoja na gharama za matibabu na mazishi na kumwomba msamaha hadharani. Majeraha makubwa kama risasi au kuumizwa vibaya ni angalau shilingi milioni 1 na gharama za matibabu. Madhara ya kisaikolojia ni angalau shilingi 250,000 pamoja na msaada wa kisaikolojia. Ukatili wa kijinsia na kingono ni shilingi milioni 4 pamoja na gharama za matibabu. Kutoweka kwa lazima ni shilingi milioni 2 na kukamatwa kinyume na sheria ni shilingi 200,000.
Up to 3 million for a lost life is way too low. Some of them have also questioned why is SGBV given a higher amount compared to a loss of life. Some have also questioned the issue of enforced disappearance. The assumption that is being made with the amounts on enforced disappearance is a person maybe who disappeared and then came back. What about those who disappeared and have never been found to date?
KNCHR inawaomba waathiriwa kuwasilisha madai kwa kujiwasilisha binafsi, maandishi au kielektroniki, wakitoa maelezo binafsi kama majina kamili, nambari za simu, umri, jinsia, hali ya udhaifu, uhusiano na waathiriwa na nyaraka za utambulisho. Waathiriwa pia wanatakiwa kueleza ukiukaji kwa kutaja aina yake, tarehe tulio lilitokea, muda, mahali na ikiwa wanajua wawatambue wahusika au mashahidi.
Up to now, we have 207 cases of reportedly or presumably people who died from police excesses in the last 2 years, 2024 and 2025. When it comes to enforced disappearances, it's 106. And out of those 106, 17 are still missing to date.
Vera Moraa, KTN.
Mtazamaji, aliyekuwa naibu wa rais